Tu hapo. Enda tu hapo Embassy. Airport kwa hapo Emba.
Ama Utawala.
Kuna wale tu hapo
Paipu
Eh.
Utawala, hapo Cabanas. Kuna mahoko wanakuanga tu hapo. Muulize ndugu, ushaipita ile gate?
mandege tu ndio wanaona.
Mambo na hiyo financial you guy. Mimi waga nimejitoa tu kiraya.
Mm.
Juu waga naambia tu manzi tukianza tu.
Yeah.
Naambia madam ukae ukijua. Mimi nimeona mengi kwa hii dunia.
Yeah.
Kaa barua ama maneno.
Ai. Si unasomewa
Mr. Lover Lover.
Basi.
lyrics.
Ulijaribu na demo aje kama umeandika
Eh.
Ulianza Mr.
ama kama
Lover Lover.
Wacha tusikie sasa.
ulimwimbia?
So ulimwambia nini?
Si kama nimeandika.
Eh,
Si nasema ni kama maneno zangu.
eh.
I'm Mr. Fantastic. I'm Mr. Bombastic.
Alafu sijui mlicheki hii story ingine pia, hii ilikuwa ya Kimani Ichung'wah. Na nilikuwa nataka kuona like views zenyu. Kuna vile alienda on KTN akasema, I'm certain the young man, huyo boy anaitwa Henry Omondi, who clearly from what I saw has never patronized an airport, does not even understand the value of an international airport, not to an economy of ours, but to the regional economy. So hii kitu mnafilaje? Ile president alisema wasi wana criticize airport hawajaitumia airport. Saizi majority leader anasema the same thing.
Mm.
Mnafilaje? 'Cause na feel kama a country like Kenya where I think if I was to put a random number, naweza sema at least 97% ya Kenyans hawajaitumia airport, si ndio?
Yeah.
Tuseme it's only 3%.
97.
Mm.
Hey, inaweza kuwa hivyo. Like if I was to do a random number, it's very few of us.
Mm.
We uliingia airport kwa what age?
Mm. Mkiwa mtu mzima bro.
Eh?
Lakini hizo facts zako zinaweza kuwa wrong because watu wanaingia aviator sasa ni wengi.
Yeah.
Mapilot kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
But niliingia bro, unajua hiyo story yako inaweza kuwa ni ukweli.
Flew.
Uliingia airport kwa how old?
Mi niliingia airport.
Nikifanya job Nation. Hapo ndio mara ya kwanza ni
Yeah, 'cause mimi niliingia nikiwa 24.
Hiyo ni mwa 2012,
The first time niliingia ndege nilikuwa 24.
2011.
Yeah.
2011.
Juzi mimi.
Yeah, na nilikuwa 25 years.
Yeah. Wacheki.
Eh,
So hiyo inamaanisha na sisi mafala, si ndio?
eh.
So inamaanisha si nakwambia sisi ni wale watu tumechanuka na sisi wote tume nini tukiwa over 20, si ndio?
Hey. First information.
Eh.
Yes.
So utasemaje juu yako? Zimi naona ni kama unaambia Wakenya kwendeni huko. Nyinyi ni wajinga.
Kuna mzee aliargue akasema kama unasema hawa si wengi wanaongea juu ya airport, hawajui mambo ya airport, mbona basi inatuhusu? Mbona utuambie story ya airport unataka kutengeneza kubwa na sisi hatutumiagi?
Haituhusu, hatutumia.
Eh.
Tuambie.
Tunaingililiana wapi na hiyo hesabu? Na mbona unatumia ushuru yetu?
Yeah.
Kama unasema hatutumiagi
We, tafuta ushuru ya wale wanatumia.
kutengeneza.
Inafaa kuwa hivyo. Na
Eh,
So
inafaa kuwa hivyo.
eh.
I think you see, unajua unaweza kuanga na maboi wako.
Ay.
So venye tuko hivi najua niko na Cliff ni nini. So kuna area tukiingia ndaambia Cliff usibonge. Juu unajua akibonga atacho.
Yeah.
Choma.
So hata rais kuna wasee wake na ni maboi wake, amepiga operation nao, wamesaidiana nao kuchukua serikali na nini. Lakini lazima na feel waite kama mkutano waambie master, ukionanga tu mic salimia watu, kaa chini.
Chezeni.
Usibonge.
Ukienda kwa media wakikuuliza tu hivi afadhali useme no comment.
Bas.
Unanielewa? Because these guys, you want to expand an airport. Brilliant idea.
Yes.
How do you present and package it to the people for them to understand the impact of doing that? Wacha kuambia watu tunataka ati ndio visitors wakuwe wengi. Unafaa kutranslate that into numbers.
Yeah.
Uambie waseni aje tunatumia these billions ama kuna mwindi tumepata na yeye ndio anaweza piga contract hapa. Akichukua tutakuwa tunatengeneza ganji inakaa hivi na hii ganji tutaitumia kufanya hivi na hivi. Then that needs to be not just a commitment by word of mouth. Stop dropping numbers. Communicate to the people why we need a bigger airport. Lakini usiambie watu kuambia ati watu wanapiga makelele na hawajaitumia airport. Hiyo you are looking down on those people. Because wewe kama kiongozi, you are not supposed to say such words. You are supposed to inspire me hata kama sijaingia airport, ni feel by the way airport ikikuwa kubwa, by the way kuna chance naweza anza kwe.
Yeah. Nitake kuenda kutravel.
Kwenda hapo, kutravel, eh.
Lakini usiniambie ati napiga na sijawahi enda.
So umeniambia.
Unanielewa?
Unajua
Because huyu mzee ana react juu ya airport. Unajua kwa nini ana react hivyo? Anashangaa, mazee venye tunaumia hapa mtaani, alafu tena mnataka kujenga airport. Siku kwanza mtu sote ngori zetu. Hiyo ndio reasoning yake, na ako right in his own world kufikiria hivyo. So ukimjibu haufai kumwambia wewe unaongea hivyo juu hujaikanyaga airport. Unaona hiyo umerudisha tu kimtaani kaa fala.
Anaongea kama mtu wa mtaa, anaongea kama mtu wa mtaa kabisa.
Hiyo ni umtaa.
Ni umtaa mbaya. Alafu wote wako na umtaa. Alafu unajua kitu moja inasumbua hawa wasee. Si unajua ile msemo ya maskini akipata matako ulia mbwata.
Yes.
I think wote ni mbwata inawasumbua. Because wote tu wanaongea tu mbaya.
Na walikuwa hawana kakitu.
Na kakitu.
Walikuwa hawana kakitu.
Yeah.
Sahi.
Jota.
Yu jamaa akiuzanga makuku hakuwahi fikiria pia angekuwa kwa airport.
Kwa airport, unaona?
Kweli.
So when he became even president, he used to say it's hata juzi hata Kindiki venye alikuwa rais, deputy alisema mazee ni possible mtu yote anaweza toka mbali akue. So that is aspirational. Hata kuna wase wengi sana walivotia Ruto Day juu walijua kama huyu msee alikuwa anauza makuku na amekuwa rezo, kwa hivyo mtoi wangu hapa nyumbani anauza manguruwe pia anaweza kuwa
Ni possible pia kwangu.
Anaweza kuja aingie pale.
Ni wanyama tu.
achukue ni wanyama.
Kura,
So kuku ashaenda. So tafuta
Ai, ai, ai.
Za kuku, jamaa wa ng'ombe za kulima
mnyama mwingine.
kura.
anaweza kuwa pia.
Mse wa pork, kura za kina Moha tu ndio hatapata.
Wase upende hiyo inspiration.
Sema mzee wa pork haram kidogo. Anasema mkulima wa nguruwe au utapata kura.
Northeastern.
Ah, kidogo.
So unajua hiyo kitu ilikuwa inafanya watu wengi, hata kuna wazazi wengi walivotia Ruto je, wanaona watoi wetu pia wanaweza kuwa. So it's the same thing with the airport. Don't make feel people, juu kuna wazee wengi sana wanajua walifeel mbaya juu ya wako, wanajua by then ni possible hatujaikanyaga hiyo airport.
Na ni ukweli.
Mbona tuko na ngori la.
Yeah, wanatuongelesha mbaya sana.
Yeah.
Anatusi wasee because unajua kuna watu wengi wale hawajai kanyaga airport. Anaweza fikiria anatukana huo mtoi, lakini sasa anatukana watu wengi zaidi.
Yeah, ni watu wengi.
Sana.
Because watu wengi ni vile tu raia hupenda kujichocha, haiwezi kuambia. Ukienda tu kwa raia za kawaida muulize ushaenda airport, atakwambia ai, wewe unauliza kitu gani wewe? Tafuta mtu wa kuuliza swali kama hiyo. Lakini yeye kivyake hajai kanyaga.
Yeah.
So Ruto akisema inakuwa personal, inakuwa huyu jamaa ni kama ananimezia ndaa.
Ni serious.
That's why anasema tujawahi enda.
Na nilimpigia kura.
Na nilimpigia ku. Na
Na anasema napiga kelele na hata sijaikanyaga.
Wakenya wengi unajua hawajai kanyaga hapo.
Yeah,
Na kuna wale wamekanyaga
Ukiangalia wale Wakenya hata wale wanaishi tu hapo. Enda tu hapo Embassy. Hapo tuko hapo Emba.
Ama Utawala.
Kuna wale tu hapo Utawala, hapo Cabanas.
paipu
Kuna mahoka wanakuanga tu hapo. Muulize ndugu, ushaipita ile gate?
mandege tu ndio wanaona.
Utapata anakuambia ni swali gani? Unaona amejam mbaya because yeah.
Yeah, 'cause niko sure kuna so believe ndio upite ile gate una need passport, visa, ndio vitu kaa hizo.
You guys hivyo inakuwaga.
So kuna wase wengi hajaifika hata tu airport yenyewe. But kuanza kuwa dis, kwa sasa imekuwa hii ndio imekuwa hii gava. Hii gava imekuwa ni hiyo, kwa nini unateta na haujawahi?
Ametudis.
Na ile unajua kitu fulani nilianza na Karen Nyamu. Nyamo si nilianzaga zile stories za mnatetaje juu ya tax na mlipagi tax. Nakumbuka?
Amlipagi tax.
Foka shake rasa kidogo aki.
And then usisahau wakati hii ni kama kahiro. Juu nimekaona kwa ma nini mob, ma YouTube channel mobs. Umechika cheki wasiona hata kuna time niliona kanafaa kutengenezwa meno, niliona kamechangiwa, niliona kamenunuliwa nguo. So wase wanamchukua ni kama huyu Omondi, huyu aya.
Nani? Huyu Henry. Henry.
Alipanda ndege?
Anaitwa Henry.
Alipanda ndege, si ndio?
Oh, sijui kama alipanda ndege.
Bado hajakanyaga.
Alipandishwa ndege?
Bado?
Sidhani kama bado amekanyanga.
Hiyo anafaa kupandishwa.
Ama alikanyaga airport hiyo siku.
Sidhani kama amekanyanga, lakini niliona akichangiwa. Hata alipiga look moja wazimu. Mpaka akasema asanteni wa Kenya.
Yo Henry kauja ipanda ndege tuambie jo. Hata si wenyewe ka eko nene tupandishe.
Tumpeleke ndio aache kumuenjoy.
Yeah, jo, cause ini.
Because Wakenya wengi wanakachukua ni kama kahiro. Nimeona hata kwa Facebook ma comments, huyu kijana alijuaje airport inauzwa? Unajua ndio. Watu wanajiuliza hivyo. Alijuaje huyu kijana? Huyu kijana ni genius.
Ulicheki hiyo video akiwa kwa streets akitembea na hiyo, 'cause basically hiyo akatuna kameno kamoja hapa mbele. Hizo zingine zote ziko missing. So ilikuwa nini Kibaki hakuuza, Kenyatta hakuuza, lakini huyu Ruto anauza, anauzia ule muhindi. Azanga tu ule muhindi. Yeah, afu akapatia na hiyo story yake ni sad vile alipotezaga meno. Yeah. So anapatia na story ati nilikuwa kwa nyuma ya gari, Alafu polisi wakaninunulia chakula. So nashindwa polisi wakaninunulia chakula inaingiana naje na hii story.
Mm. Eh.
Sasa ni kama makarao alimpatia dishi kwanza.
Mm.
Alafu wakaniweka pale nyuma ya gari wakaniambia wananirudisha remand.
Mm.
Unajua wajaka tusemangi remand, waga remand.
Roman.
Mm.
Romande.
Remand.
So ile remand kitu ikaniambia niruke. Niliruka nikaanguka tu kwa meno ikavunjika yote.
Eh.
Hapo ati akachukuliwa,
Na amekuwa akiishi hivyo na hiyo meno moja.
Na amekuwa akitoa hiyo story yake na wase wamemchangia.
amekuwa kiishi tu hivyo.
Hata juzi nicheki, I think alikuwa na Eric Omondi. Nini wase wamemchangia sana.
I think alikuwa na Eriko na lazima kwa size, basi size
Ako
Airport.
ashapanda.
fiti.
Alafu unajua
So unaona Wakenya wanachukulia tayari ni hero. And then sasa wase wanakamkum kumtukana hiyo design
Yeah.
Alafu unajua airport unajua mzee hata kuzindikisha mtu wenyu kitambo ilikuwa kitu kubwa sana.
ati hajawahi. Ah, big.
Kuna jamaa aliachagwa huko Ocha akalia mbaya.
Ndege ilimwacha.
Kupea msee push.
Ah, kuwekwa mnawekwa
Zi kusindikizana tu.
Unaachwaje na
kwa
Oh!
ndege?
niso.
Nilikuwa nafikiria ati ndege ilimwacha.
Unaachwaje na ndege?
Juu hiyo ilikuwa
Aje.
Hapana, hapana.
unheard of.
Hapana.
Chukua chwa ndege msee alikaa 3 hours ali.
Unaona hiyo kitu ya family. Uonangi ujaingia airport unapata mashosho wengi wamepigwa na ile baridi ya saa 5 ya usiku.
Mm. Mm.
Wakingoja mtu wao aende.
Okitime ndio ile.
Wanasema ameenda na ile na saa hiyo si hiyo.
Ah, ndio hiyo, ameenda nayo. Ai, ai. As in
Hiyo time.
Bado wamekaa.
kwetu.
Sasa ukumbuke kitambo airport kulikuwa na ka bridge fulani.
Eh. Yes.
Watu walikuwa wanapanda pale juu.
Mm.
Mtu wenyu akiingia pale kwa ndege anawafanyia hii na nyinyi
Mm.
Anafanya hivi.
mnamfanyia hivi, watu wana chizi.
Mm. Yes.
So ungepata Nissan mzima watu wote wameenda kuona akie.
Yakienda.
Kienda.
Mm.
So there is a lot of heritage. Na hiyo nini
Na
Kwenda airport.
kwenda airport.
Emotional.
Mi niko na boy manzi yake alikuwa anarudi. Alikuwa kuna male mademu walikama exchange program. So sahii anarudi kwao. Mazee wote wanalia yani.
Mm.
So wamepanda kwa yako ka kitu unasema vile huko wanahang hapo kama wana kiss wakilia.
Eh.
Si huko hivyo maboys tuko mazee wewe twende home bana.
Alafu
Hapo unajua hizi stories zenyewe zinanibamba kwa nini? Hizi stories zote tunafaa kuziandika. Unajua vile kuna kwenda BC before Christ. Hizo zote ni before summer. Unajua siku security haikuwa tight hivyo. Vile unasema sijui siku hizi security ni
Kuna
Na kiss.
tight.
Eh.
Mnaachana tu wewe enda. Unaona watu akiingia pale kwa nini akienda hivyo.
Hata ukisileki pale airport unaweza kuwa arrested haraka sana.
Yeah.
Sana.
Haraka.
Ukionekana una loiter loiter, hauelewi.
Haraka unajua kulikuwa na tungori fulani hiyo time yenye unasema watu walikuwa wanaenda hivyo. Kulikuwa kama kuna boy wa Kenya alishikiwa France. Alikuwa ameingia na mizigo. So kuna raya tu zilikuwa zinakaa mzigo na hiyo nia. Mimi nitajificha tu kwa mizigo, kwa bag. Kule ndege itaenda, ikienda Greece mimi ni wa Greece. Ikienda France mimi ni wa France.
Yeah.
Mm.
Sikuna hata kuna za walikuwa wanadandia ile nini?
Eh. Mm.
Meli.
Mm.
Ah, hiyo nini hizi vitu za ndege zinaitwaje?
Engine, hizo wings.
Yeah, wings, yeah.
Jamaa anashikilia hapo mpaka UK.
Ai, ilikuwa ni kitu moja bigi sana.
Hata kuna jamaa wetu mmoja ilienda juu sana akakuwa akafriziwa.
Mm.
Yes.
Ule wa Bungoma.
Literally akaanguka. Si uliona ilianguka ndege ililand,
Kuna wale
Ah.
kuna maiti imeanguka ikiwa chuma mbaya.
Ah.
Yeah.
na kuna
Ishakuwa ice.
Aya, ame freeze.
Mm.
na kuna mmoja juzi walitoa.
Amefreeze mbaya. Jamaa alikuwa amehanga mbaya mpaka
Ah.
Yeah.
Kuna mmoja Nigeria juzi wametoa kwa engine.
Mm.
Alikuwa ready.
Mm.
Hapo anajua hiyo nini engine
Itamnini.
Itamvuta.
itamvuta kamtoi, si ndio?
Kamtoe.
Alikuwa tu within to Nigeria. Alikuwa anataka tu kuenjoy ride ya kwanza. Because raia zijuagi jo. Ile science ukifika huko juu kuna oxygen jo.
Ah.
So budo anaenda kufreeze jo.
Ah.
But kuna mafala usurvive. Kuna fala hata alifika Netherlands hivyo jo.
Ah.
Somehow alijificha. Haikuwa kwa nini? I think aliingia sijui wapi, akajiweka kwa hiyo space. So anasema
Kuna yule ile nini inaitwaje landing gear.
Mm.
Hizo miguu zikienda kuingia hivi ndani.
Yeah.
Akafinyiliwa huko ndani. I think huyo alidead.
Oh.
Mm.
Watu waga.
Aliingia kwa hizo mguu. Oh, juu ule mwenye nakumbuka ilikuwa kwa news za KBC guy.
Mm.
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 Alienda nini? Ilikuwa I think ni KLM.
Mm.
Alijificha akaingia kwa mizigo jo.
Mm.
Akaingia chini ya mabag.
Mm.
Alipatikana France jo.
Oh.
Walikuwa na negotiate anasema please jo, hata afadhali apelekwe jela ya huko lakini abaki huko. Akaambiwa lazima utarudi mpaka Kenya.
Sirudi.
Hiyo time unajua mtu unatoa tu yoyote.
Juu unajua tulikuwa tujaona kitu kama hii.
Walimkosea master.
Walimkosea mbaya sana, walimkosea mbaya sana.
Unasema, Rapcha, hiyo time unatoa yoyote, mimi ni shoga.
Nikirudi wataninyonga.
Kuna jamaa hiyo story ya nini
Wataninyonga, wataniua.
Jitetee.
nimesikia. Kuna jamaa aliniambia hata ukitaka visa kwa hizi maembassy za maarea fulani ati unaingia kama
Juu mimi nakumbuka Kama kashoga fulani.
lakini sasa unapiga luku, unajua pale ndani watu waliwahi kuingia na masimu.
Na luku
So watu watakuona ni jemo umeingia hivi, lakini bora upate kale kanini.
ufikie hapo uanze kulia.
Ukitoka unaingia hapo inaitwaje, Sidas. Una change, unapiga luku zako za mtaani.
Uko na visa.
Ai, ai, ai.
May your life is in danger.
So you guys, mimi naona hiyo ni personal sana.
Yeah.
Wasiguze story ya airport tena. Because tuko na kahistoria na hiyo airport.
Wamekuwa wakituchomea. Na wamekuwa wakituchomea sana.
That's what I'm saying.
So
The challenge is the communication. Even you see, hizo public private partnership, they have developed many countries. But sasa huku mnaficha sana
Alafu mna deal
Details.
details nini.
yeah.
Sasa zikienda kutokea ndio watu tena wanaona kama mnawaingi.
Yeah. Alafu
So if
Waingiza.
msem
you know you have a legitimacy problem, for example, because I feel what the Ruto administration should do is they should first accept that their biggest problem ni hiyo legitimacy because of the promises they had given and what has happened in the 2 years. That is normal. In campaigns, unajua mimi ningekuwa rais nikukuja niseme in campaigns it is normal to lie to the people.
Yeah. Kubali.
Unanielewa? And it's very normal because it happens. And na ukiangalia election zote hakuna rais hakudanganya watu time ya campaign. Kutoka time ya Kibaki kuna vitu walisema constitution in 100 days. True or not?
Yeah.
We only got the constitution in 2010. But when they got to power walianza kuwa hiyo legitimacy. Unanielewa? So unaweza kuwa uli over promise. Lakini ukishaingia usibehave bado ni kama uko kwa zile promise.
Really?
Lazima uingie ujue factually reality venye iko.
Reality.
Sasa nitafanya watu waeleweaje by the way zile vitu niliwaambia
Ma ABCD,
Hazikuwa hiyo design.
haziko hiyo design. So once you discover you have a legitimate, you must change your messaging na venye unaongea na watu na vile unaishi na watu. Lakini huwezi enda na kiburi. Ni kama hasa Rapcha, najua nilikuchocha mahali fulani lakini bado nakukujia na
Na hizo kuchocha bado na
Na ubaya.
unaona, nafaa ni change strategy ndio hata uweze kunisamehe
ubaya
Mm.
nilikucho, because ni possible unisamehe through messaging na pia venye nitaanza kubehave.
Ulinichocha.
So they should understand that once you have that, even if you have very good ideas, unaweza kuwa mazee idea yako ni noma, lakini watu wanaona labda kuna kauongo mahali kwa history yake fiti.
Yeah.
So how do you work around that? It's just changing the communication.
Okay.
Kuna kauongo na bado mtu mnafanya naye kazi ni mwizi. Si huyo mzee walikuwa wanaambiwa kutoka kitambo huyo Adani alikuwa mwizi, mwizi, mwizi.
Yeah.
Lakini sasa unajua blanda ya hawa wasee, si nimekwambia ni hawa wasee matako inaliambwata.
So how do you clean, huh?
So wanachekia kina Unye ni masos sana, si unaona? Na walikuwa wanaona ni kama vile hao ni masos, si hatuwezi waongo. So tunataka kuwaonesha sasa si ndio kusema.
Si ndio kusema.
Sasa hiyo ndio blanda yao.
Matako zinalia tu mbwata.
Hey, you guys inaliambwata. Hebu kwanza cheki Oscar Sudi. Si nimemcheki juzi jo. Inaliambwata huko kwa keja yake huko Kapseret. You guys anaonesha wasee mpaka swimming pool. Mtoto maskini kama mimi, mngefikiria anapata hii. Sasa unajua, si hataki kuja kitu umepata, si tunataka service. Na wote wako hivyo. Hata Kimani Ichung'wah unaona vile alibonga.
You see,
Amedharau kijana sana. Yaani amemweka chini kabisa.
yes. Alafu waje kufikiria the whoever people criticizing the president is because of his tribe. You see, once now you start starting that narrative again, what you are doing is actually, as a leader, you are funneling tribalism.
Hiyo ni bullshit. Yeah.
Unaanza anza kwanza watu sasa wafungue lens waanze kuona kwani ni unanielewa? Because you are supposed to say huyu mtu ana criticize ni information fulani hana. Because the reason why I criticize your idea, unaweza kuwa uko na facts na kuna ideas, kuna nini fulani sina. Probably if you funneled me, ungenipatia hiyo information, ninge change perspective yangu. Unaona, waache kufikiria hiyo design. And I feel the guy is surrounded by very bright people, and those guys are bright and they just need to change their ways.
But si wote.
Okay.
Kwanza wenye wana aka ka narrative fulani kati tumefanya hivi na hivi na hivi na sijasoma.
Mi niko
Hiyo inakuanga ufala hiyo.
Iko na mafala wengi tena. Iko na mafala wengi.
Na sija nimeachieve hivi na hivi na sikupata
Nakwambia wako na hiyo ujinga. Wako na hiyo ujinga. Kwanza huko Ocha. Huko Ocha, unajua Ocha?
Bro, unasema nini?
Ocha tayari watu wamesota. Ukienda kama hii ya juzi yenye walienda na mandege, ulicheki hizo mandege? Zilianguka kwa. Ukicheki mahali ndege ziko and then tule tukija tuko around. Tukae tuote ni matope jo. So watu hata hawajakaa kuona maendeleo, ngoja tu kuona ndege. Unaona? Raya mob zilikuwa tu hapo.
Yeah.
And then sasa hizo raya zinawaonesha zile za sisi hatutumiagi barabara.
Mm.
Hiyo ndio ni kama hawasemi hivyo but hivyo ndio wanawashow.
Yeah. But Rapture, I think pia
Sisi tuliacha kutumia barabara.
You know that is an aspect of communication. Kuna venye unajua ukienda kuona msee fulani haufai kuwa na design fulani.
Mm.
Kama huwezi ingia children's home ukikula mabaga.
Yeah.
Umeshika ma KFC unakula.
Ama KFC. Hapo mnatupike. Ndio maana watu hupika.
Alafu umewaletea maunga. Unawaambia wapige uji yao.
Unawaletea unga.
Unga ya wimbi.
So yeah.
Unanielewa? So kuna venye unaona hata ukienda watu wakienda children's home hata una dress down, unajua? Huwezi unapiga maguchi.
Unajihumble.
Unajua?
Hauwezi enda hiyo design.
Asi, but children's home unaweza enda na Gucci.
Unaona?
Sa shida yao ni kuwa uchi. But still hata nyita rada like umevaa nini. But hiyo kitu nasema cause kama juzi mcheki yule majuzi anaitwa nani?
Na pia time ya kwenda home.
Joe alienda kama amevaa na Louboutin.
Red Bot Louboutin.
Ma Louboutin ama ma Louboutin hizo si unajua hizo ma red bottoms.
Mm.
Kaa sio wanyitagi rada. Alafu si raya ndio tunaona.
Mm.
Tuko jo ni aje, jo ni aje. Alafu mlicheki Joe akibonga hiyo time alianza kubonga juu ya wanasema kuwa natongoza wasichana. Nataka nitongoze mwanaume wewe. Ulicheki? Alikuwa anaongea mbaya.
Aliongea mbaya, aliongea.
Yeah.
Na wote sinakwambia wako hivyo you guy.
Yeah.
Yote hiyo story ya ndege bado walitoa tu hiyo in quotes zile za kama tunaweza
Unajua huyu
Nini mnatushow nyinyi?
afford ndege ni nini?
mzee na Junet, unajua Governor mimi na Mmezo. Na Junet, unajua hawa si wa ODM, kuna vitu za ufala mingi wamesema mpaka watu wakaona ni kama baba angekuwa hata mbaya kuliko Ruto angechukua power.
Ruto. Yes, yes.
Mm.
Wamekuwa na za ovyo.
Unanielewa? Juu venye wamebonga kama story ya airport, tumeshangaa huyu Junet interest yake na airport imetokea wapi?
Watu wakaanza kuwasanuka.
Yeah.
Kabla waingie experts wa government, hakuwa wanafikiria tuna need airport. Unanielewa? Haya, mtu kama Joho, ye mwenyewe amethrive on social media.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
Social media yeye ako hapo hivyo, anaandika vitu mingi.
Yeye waka socialite mbaya.
Hata Sudi communication zake hufanyika social media. Then sasa anasema ati social media imejaa watiaji.
Yeah.
Machine.
Unaona? Then unasema ati will come for you. Sasa unakujia watu juu ya kufanya nini? These people kuna kitu moja wanafaa kuelewa. Hata niliona msee mwingine ana advance theory nyingine ati mbona wasee wana criticize Ruto hivyo na wako wana criticize Uhuru hivyo. What you are supposed to understand as a leader ni ati watu huenda wakichanuka with time.
Mm.
Yeah.
Hata ule rais atakuja next after Ruto, standards zake zitakuwa higher
Kushinda za Ruto.
Itabidi zimeenda juu.
kuliko za Ruto. Cause
Na kama ni uongo itabidi kuwe uongo imeenda shule.
Si ya kitambo.
juu watu wanaenda wakichanuka. Wanaenda wakichanuka kila time. So lazima wa accept ni aje people, the way they were demanding accountability 10 years ago, it's not the same way now they are demanding accountability now.
Yeah.
Kitambo accountability ya wananchi ilikuwa inademandiwa on their behalf na their leaders.
Yes.
Yes.
Right now it's the citizen himself or herself who is demanding for that accountability.
Mm.
Directly.
Na anaweza peana opinion yake directly.
Yeah.
So once they accept that, wataweza kukaa chini wa strategize na ukuwe na better strategies za kurun nchi.
Mm.
Okay.
So wananchi wame update software yao ya kuongozwa.
Yes.
Viongozi sasa tena pia lazima
Inakuanga hivyo, ni vile
Wa update.
wa update.
Jemu amesema kitambo ilikuwa unabaia manzi soda. Unatandika kitu mpaka ngware. Saa hii jaribu mzee.
Yeah, inaitwa ni keep that train of thought. Sawa, keep that train of thought cause
Unasema soda ni uipige peke yako ukiwa Manchester.
Soda unaambiwa nunua magoka ukunywe na.
hiyo story yako ni remind kuna kitu moja Mungai Eve alisema, if you marry me and I'm earning 1 million and you are earning 80K, nitakudisrespect bila kujua, nitakudharau unknowingly. A man is supposed to be the head. Alafu hapo kuna picha yake jo akikaa sumptuous. Kuzude mnajua si tumemwona akievolve jo kutoka ile time alikuwa straight from Ocha to sasa hivi. Mungai Eve anafanyaga, unajua pesa ni sabuni jo.
Mm.
Pesa imeosha huu dem jo. Alafu pesa inaweza fanya mpaka Hukuwa na haga na haga itoke.
Sabuni ya roho. Eh?
Hiyo anafaa replace hiyo man na bidder.
Mm.
With the moment we may include figures
Mm.
Yeah.
in a conversation,
Transactions sasa.
Eh.
Ina change, inaacha ku ni bidders.
Ni biashara sasa. Eh.
Inakuwa ni kaa auction.
Eh?
Who's the highest?
Ooh, ooh, ooh. Who's the highest bidder?
Juu
Ni mnakuwa
Amesema
Damn.
mmeanza
bida
ule
eh?
lazima kuwe na mita.
juu sasa kama ule mtu mwenye ako na mita, labda anaweza msikiza.
Eh.
Kuna mwenye ako na 5. So mwenye ako na 1 ataenda wapi?
Yeah.
Ah.
I think let me, unajua tukue honest, kama wanaume. Kuna wasee wengi sana saa hii wako na mpaka mabibi, madem, but kenye huu msee anadu ni kubuy respect. Unajua kuna respect ya kubuy.
Subscribed.
Hiyo ni ile ukiwa na maziwa hamuna issues.
Yes. Ukijaribu.
Yeah, yeah.
Unaelewa?
Eh.
So hiyo unakuanga umenunua nika respect, uko na kanini, una maintain.
Mm. Yes.
So there is a lot of people who are on that respect yenye imenunuliwa.
Mm.
It's procured.
Yeah.
Mm.
Kuna wenye wako ni natural.
Yeah.
Juu natural respect ni mtu aamue atakuheshimu. Lakini kuna watu wengi sana wenye wako kwa hiyo kitu ya kubaiwa. So that's what he is saying, because yeye anasema akiwa na maziwa ukiwa na maziwa atakuheshimu.
Yeah. Mm.
Atakuheshimu.
Yeah.
Yeye hakiwezi kuwa na mita na uko na 80,
Mm.
Na kuheshimu.
anaona because amuta, unajua hata unajua ukiwa na 80 Gs ukiwa mwanaume itabidi ufikirie sana ukitoa ideas even za kwenda out.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Juu 80 Gs yako inaweza ishi.
Mm.
Yeah, anaweza kuambia.
Anaweza kukosea heshima.
Yeah.
Anaweza kukosea heshima mbaya.
Haitoshi Azul.
Hata ati haitoshi. Anakwambia ni aje niko New York. Si unipate huko hivyo. Na uko na ka 80K kwa mbosho jo. Manze as in.
So it's hiyo kitu anasema with today's society ni ya ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Because venye tulikuwa tunasema, nilikuwa naambia mzee Cliff, namwambia kulingana na mimi tumeona venye ukwant imeevolve, for example.
Yes. Mm.
No, and that's a totally different story from hiyo ya heshima ya pesa na nini.
Mm.
Kwa kijana ule maybe anaishi ng'ambo na haelewi ukwatu. Ukwatu unamaanisha nini?
Mm.
Yani the oldest trade
Mm.
in the history of
Nipe nikupe ya kwanza.
Give me, give
Ama je, cheki. Cheki vile umetoa mingi. Ama vile tunasemanga hapa iko nini? Umalaya. Sawa.
Yani kinaga ubaga.
Kinaga ubaga.
Mwako amesema kinaga ubaga.
Peupe.
Peupe.
So kitambo ulikuwa unapata kama mi nikigrow ungesikia, unasikia mzee fulani hapo jirani unaambiwa ameweka mumalaya
Eh. Mm. Mm. Mm.
Waba.
kwa town fulani wa bar.
Mm. Eh.
Alikuwa anajuaga tu mawaiter wote ni malaya.
Ni waba.
Malaya.
Waiters walikuwa malaya.
Sasa wakisema na Kisapere kwanza inasema aigete mumalaya.
Lazima
Na huyo malaya lazima angekuwa mkubwa
na mweupe.
Eh.
na mweupe.
Eh. Eh.
So hiyo ilikuwa ocha.
Mm.
Unapata town venye sasa kanikakuja kampu ukapata makwanto walikuwa wanasimama kwa road.
Mm. Yes.
Pale K Street.
Koinange ukitembea na unaweza muangalia kama una doa kutusi mbaya.
Ali.
Mwambie umbwa wewe unaangalia nini?
Si customer.
Unaona Cliff alikuwa ananiambia wale wengine walikuwa ni wale unapata kuna dem amekuja hiyo mtaa yenyu amekomboa nyumba.
Yeah.
Mm. Mm.
Kwenyu ocha hiyo center.
Mm.
Ulikuwa tukiwa tu watoi ulikuwa unakaa kaa hivi.
Mm.
Kidogo kidogo unastukia kuna kidem kimama hivi kistima kimehamia hiyo mtaa na hamjui ametoka wapi.
Mm.
Na wazee wengi wanaonekana hiyo area.
Yeah.
Kwa
Wabuda wana
Mama wife wanaanza ma discussion. Kuna kimumalaya kimehamia hapa, kimekuja kuchukua bwana zetu.
mumalaya.
Nakumbuka nikisikia story kama hiyo.
Unaona? Alafu ukapata kuna wale walikuwa yeye anafanyanga ana work from home.
Yes.
So amekomboa kanyumba labda ako Githurai.
Yeah.
Majamaa huenda wanachua doa kitoka
Wakitokanga.
wakitoka kwa plot.
kwa hiyo tiblo. So hata mkikaa kwa tiblo mnajua ule mama wa pale ni kwanta. So ikakuja ikaevolve ya unapata mtu amewekwa.
Mm. Mm.
So unapata mzee amepatana na malaya Ameona hataki huyu mtu akuwa anauzia watu wengine.
Yeah. Mm. Mimi umefika mwisho.
Amwambia.
Anataka exclusive.
Mimi ndio customer wa mwisho.
Peke yake. Funga duka,
Fuka duka.
usiuzie mtu mwingine
Yeah.
So anamset
Ai, ai. Eh.
mahali.
mahali anaagua sasa ni yeye na nini.
Mm. Mm. Mm.
So with our generation imekuja ika evolve.
Mm. Mm.
So sahii ni hizo, lazima ndio u have a good time na mtu, lazima ukue kuna vile mnasaidiana.
Ufinye.
Mm.
Mnaona hiyo lugha ya kusaidiana?
Mm.
Amuisaidia na roho safi.
Hiyo saidiana ni yeye akona
Yeah.
Yes.
item na wewe uko na maziwa.
Mm.
Kama una maziwa wachana na item.
Wachana na hiyo item.
Vile umesema hivyo imeniremind.
Ah, leave the items alone.
Ilicheki? Yeah. Nilicheki South African fulani, dem South African alikuwa ameandika hiyo in different terms.
Ai, ah. Mm. Mm.
Unacheki the same thing ile Mungai Eve amesema.
Mm.
So dem alikuwa amesema ati nowadays I'm into financial dating.
Huh?
Afu kacheki Raha imeandika hapo chini prostitution. Ati nowadays, ati oh nowadays you have new names for prostitution. Aje hiyo inaitwa
Vagina hell.
Ah, yeah.
financial dating.
Mm.
So hii ilikuwa kwa podcast yao inaitwa Hey Girl.
Ah.
So Hey Girl podcast waga ni Mungai Eve na dem anaitwa Liz Jackson.
Mm.
So Liz aliongea mbaya jo.
Mm.
Liz aliongea mbaya. Huyo dem alisema kitu kama ati haelewi vile wanatry kumkatia na akikuitisha chocolate unazima simu the whole day.
500K.
Si akam tu director aseme ni raya kasi.
Na ye pia ndiye alikuwa anasema hivyo ati ashafika amekuwa aki earn so much that and the more you earn the more emergency zako zinakuwa zina demand more money.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Mi Kenya yeah.
So ataki akudungie akwambia nataka 500K urgently,
Mm. Mm.
Yeah.
alafu jo uzime simu.
Mi Kenya sijaielewa.
Hiyo hata siku zima simu unaenda UG.
500K urgently. You guys hiyo si Probox ama ni nini?
Savings.
Eh?
Savings urgently.
Mm.
Mi sijaielewa venye maskini look down kwa maskini mwingine.
Ako si nika eh.
Juu wewe ukinitisha maziwa yenye sina, wewe ni kusota umesota.
Eh. Eh.
Hauna
Na unaona mimi niko chini. Na wewe ndio hauna maziwa yenye unataka. Wewe ndio hauna ile do unataka.
Eh, yeah.
Sasa amejitetea anasema the more una earn the more shida zako zinakuwa bigi. So shida zake kitambo ilikuwa chocolate, si ndio?
Mm.
Na chocolate mko mnazima simu the whole day. Hiyo ni 80 bob.
Mm.
Kale ka Cadbury. So, ka 80 bob.
Mm.
Mwafu umeenda
Mm.
Sasa yeah.
supermarket one.
Oh, siku hizi ni donga 140 au?
But na feel sisi
I think kuna
Think one.
wanaume ndio si tuliche.
zile za 140 za watoi.
I think yeah.
Kuna zingine za watoi zile I think zinatoshana hivi.
Oh, okay.
Unaweza pata na 140.
Yeah, because me the last time wana cheki.
chocolate.
Ah, ilikuwa kitu kaa saa 7.
Zak ni mswa Toblerone.
But kitambo ilikuwa na meaning bro, chocolate mazee.
Wewe ni mswa Toblerone.
Ah, unajua kuna zile za romance, you get, kuna zile zinakaa tu
Ama naitangwa?
Unajua chocolate unafanya ujinga,
balls.
Oh, zile za
Eh,
ati umeiweka kwa mdomo,
tumpira.
kaso 8 hivi.
alafu upatie mtu mwingine mpaka mnapigana munju chocolate ikiwa ndani.
Eh, eh.
Hiyo sasa. Inafaa kuwa romantic.
Ay, ay, ay.
Hiyo ni romantic jo.
Eh.
Yeah, jo.
Oh, okay. Uh-huh.
So, yeah, so udem alikuwa anasema vitu kama hizo.
Anasema hiyo chocolate.
Yeah, mnazima simu.
So wacha tuteki from hii podcast. Tuseme hatungekuwa tumemarika na hatungekuwa tuna see people, tungekuwa sisi wote tuko single.
Mm.
Wacha tuanze moja moja. 500K urgently, dem anadai. Unaweza afford?
Ikiwa what is urgent? Unajua sasa watu wengi si huonekana tukiwa stingy because unajua hata sasa ukienda apply bank loan hawakupeangi tu maziwa.
Si wife.
Watakuuliza what do you want to do?
Yes.
Si urgently, si amesema tu ni urgently.
Uliza,
So wewe need
haiwezi.
Mm.
kujua inaenda kudu nini.
Haiwezi. Haiwezi. Haiwezi na si ati juu ya kukosa ganji, hata ikakuwa siwezi.
Mm.
Hata urgently wachana na hiyo. Unajua watu hawajui who should reach out to for emergencies.
Mm. Mm.
Because I always have a question.
Mm.
Wewe ni mtu mzima.
Mm.
Familia yenu hakuna mtu ako na 2,000.
Mm.
Wale watu wanakupenda sana.
Mm.
Hiyo ni nuclear.
Yes, umerun hiyo kitu kwa nuclear group yenyu because if it's urgent, emergencies, unafaa kwenda kwa watu wako.
Mm. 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 Kwa familia yenyu.
That's why it's an emergency.
Mm.
Emergency hauwezi kuwa ati umegonjeka saa hii na mimi tulimit na wewe jana na unaona nafaa
Mm.
Ndio emergency ni
kukupeleka hospitali.
Ai.
unapea.
Yeah.
Kwani umetoka familia gani?
Yeah.
Watu wenyu hawakupendi.
Kwani familia yenyu inakaaje? Eh? Hata si ati hawakupendi.
Hawezi kupeleka hata hospitali.
Wako namna, wako hali gani? Si ati hawakupendi.
Yeah, yeah.
Unanielewa?
Eh.
So I feel hii kitu hata si mademu aliharibu, ni sisi
Mm. Mm. Mm.
Yeah, my boy.
wanaume ndio waliharibu because if you even go back to the Bible, mwafu kidogo hapo tumemweka nje kidogo.
Mm. Mm.
Si mimi nakuwaga naelewa Biblia.
Eh.
Sasa
Naelewa Biblia.
Eh.
Kitabu gani?
unapata you should provide to To your wife. Lakini sisi huanza kuprovidea mtu hata si girlfriend, mtu unataka kuchua do,
Girlfriend. One night stand, eh?
Eh.
ushaanza kudu hizo, umeanza kuprovide.
Lazima uwekelee.
So hii kitu ya masponsor ndio ilikuja ikaharibu. Ile time wazee walianza kukula tudem tudogo sana. Unaona, because hii prostitution hii ya financial exchange,
Naitwa financial dating, si prostitution.
yeah. Hiyo the financial dating imekuwa harnessiwa na nini? Mimi nakumbuka tukiwa kampo hapo box Friday mzee, tulikuwa tuna jam, masubaru zinapaka. Ule dem stima unaonanga kwa daru, unaona ameingia kwa hiyo nini, amepelekwa West. Si tunaingia Accra Road kupiga maikombe.
Mtapatana daro.
Mtapata na daro man.
Na tayari anakuonesha hauko hiyo level.
Yes, na Monday zile maluku ameanza kupiga, unajua hizo si za help.
Eh.
Juu wewe ulinunua nguo msimu mmoja, help ikiingia ukanunua shopping, zile nguo utapiga same mzima, hautaionekana na kitu mpya tena
Yeah.
Eh.
hiyo semester mzima.
Eh.
Eh.
Lakini huyo mtu utaona yeye juu anapiga maluku hatari. Na hiyo ni so when it became a culture, before kitambo ilikuwa noma dem mdogo kuonekana na mbuda. Saa hii ukiingia kwa baa zote zile famous,
Parents Day. Kila mtoto na mzazi wake.
Shit. Okay.
unaona, and it has become fashionable that kama we ni mbuda usipotokea mahali na kadem kaya we ni so hiyo kitu ndio imeharness. And that's why unaona saa hii hawa vijana wadogo wananyonga sana, because unajua unapata hiyo stress ya kupata mtu. Hata hizi vitu unaona a lot of young men wakiwa na issues ni juu ulikuwa na dem, ulikuwa mna duel, amemeet na mwafu iko nini?
Kwisha. Story nakatikia. Alafu najua mademu wa siku hizi pia hawajui kudump maboy.
Anablokiwa na nini na anachange hata namba, jamaa na chizi.
Anachange mpaka namba and then sasa unaenda una view status. Unajua ukisha view status ni unajua.
Unakuwa stalker.
Unamuona Diani kwa ile ya Chiaga Kenyan flag amepigwa picha.
Unamwona Diani. And then caption ndio inafanyanga ujue. Ile if he can't, ukishaona na wewe ndio ulikuwa boy wake hivi.
In my soft life era.
Yes.
Yeah, unajua ni hivyo. So financial dating 500K urgently, because Jemo amesema in 1,000 words no.
Ah, kwisha.
Huyu
Girlfriend si wife. Girlfriend si wife, because hii amesema if you are dating me.
Iko na payment plan ama wajua labda ni mahari.
Yeah.
Hiyo 500 kama iko na payment plan na nikuoe ni sawa. Kama lakini ati mse juu tu nani geingi nusu milioni.
Yeah. Kwa sababu ifanya inakanika daycare yafurahishi. Sisi wote tuna benefit. Unajua hivyo?
no, yeah.
Au fanyaga inakani kama wewe tu ndo unaenjoy, yeye enjoy.
Na huyu jamaa anasemanga pia unafaa kuwa rada ya hidden charges. Unaweza kuwa unafikiria unageiwa sare, lakini huko ndani kuna tu invoice
Kumbe kuna invoice.
Ai. Wingi.
zinakuja.
Wingi huko.
Ziko kwa wingi. Yeah, okay.
Ai, ai.
So wewe umesema z 500K urgently
Ah,
Ah, you guys, sasa
rapture.
Ngumu.
mimi unajua hapo ndo unakanyanga kubwa kubwa.
Yeah, 500.
juu
Hapo hata wacha 500 you guy. Vile tu Jemo alisema emergency peleka kwenyu.
emergency ni ya home.
Emergency ni ya kwenyu, your father, your mother.
Kabla inifikie lazima nimejua watu wenyu wamelemewa.
Ikikuja ni mambo na hiyo financial you guy, mimi waga nimejitoa tu kiraya. Juu waga naambia tu manzi tukianza tu. Naambia madam ukae ukijua mimi nimeona mengi kwa hii dunia. So usinipeleke na hiyo pesa ya ati unataka sijui wivu umeona mahali.
Yeah. Yeah.
Kama kuna kitu unataka nipatie window ya kitu kama 4 weeks.
Plan. Mpangilio.
Uniambie kuna kitu naweza hitaji hii mwezi inaku,
Yeah.
Inakuja.
alafu nikuulize ya pesa ngapi.
I think kenye pia mademu wengi waja realize ni ati you can actually get more if you don't come automatically as a seller.
Yes.
Because seller, unajua kuna language ya wachuuzi. Unaongea na mtu unajua huyo hiyo
Lugha ya sokoni.
Yeah.
ni biz. Hii Kenya Money tawai lakini hapo biz.
Biz.
So but hawajui that if you have ever Kuwa hypnotized na mapenzi, unaweza pata unatoaga luck hata bila kujua.
Mm.
Yeah.
Yaani hizo vitu zote mtu anataka umfanyie unaweza fanya.
Yeah, utazifanya.
Yeah, but 500 mzee.
Yeah.
Nasema hata hiyo 500 unaweza patia mtu,
Jumi
Mm.
lakini si kama umewekewa conditions.
Yeah.
Unajua hii kitu ingine ni ya we can only hang out with you when you are
Yeah.
In this state.
financially we are in this state.
Mm.
So ukiambia mtu to hang out pale mtaani for example, once in a while, hataki kutokea.
Mm. Mm.
Anataka muende kwanza area ya nguvu ndio sasa ukamupigie mtaani.
Mm. Ndio urudi saa mtaa.
Ukienda mtaani direct haumuheshimu.
Mm.
Na umlike na umtreatingi vizuri.
Unafikiria tu hiyo. Anaanza kuambia hiyo tu ndio unataka.
Hiyo ndio unataka.
Na hiyo si hiyo tu ndio si utaka because sasa unafikiria nitakuwa naweka kuna kitu kingine nataka. Eh? Eh.
Yeah, I think kuna ule comedian, I think comedian alikuwa anaitwa Earthquake ama ule comedian alimake joke, alikuwa anaenjoy madem ati ukihave an accident alafu ati affect nyese peke yake itoke, like what would you do?
Mm. Mm.
Oh, nani?
Yeah, ilikuwa nani?
Ilikuwa ni nani yule msee alidai?
Oh, Patrice O'Neal.
Patrice O'Neal.
Patrice O'Neal.
Ilikuwa Patrice O'Neal, eh.
Eh.
Alikuwa anauliza hivyo. So dem ashasema that, oh, nitatumia mdomo, mwingine nitatumia mkono.
Eh. Eh.
Akaambia, oh, so you see yourself as a sex object.
Eh.
Unajua? So wacha tusikie Zack 500,000.
Mi 500 ni ngumu mwafu. Mi nakumbuka nikiitishwa iPhone 16.
Hii ni majuzi.
Mm.
Hii yako ni ya majuzi jo.
At Z 16, 16 ilikuwa ni 20, no, iPhone
16 si ni ya majuzi. 16 ya this year.
Last year.
6.
Oh, iPhone 6.
Oh, iPhone
iPhone 6 at the
Oh shit.
6.
time mi nilikuwa natumia
10 years ago.
Na hiyo ni ngori, mtu akisha iPhone 6, iPhone 6 ni hatari.
Si ni the same price.
mi nilikuwa saa hiyo time mi nilikuwa na ka Samsung fulani kaitwa S.
Eh.
Sijui kama unakamezea.
Nakamezea. Nakamezea ka S.
Nikaitishwa iPhone 6. Hii story iliishia tu hapo, like hatujawahi ongea tena for 10 years.
Mm.
Mwavu aliruka hiyo, nani Zaga aliruka hiyo mboka.
I think hata contact zake zilipotea kwa hiyo S.
Hii inatakaga hivyo.
Yeah.
I think in my own opinion kuna power mademo haja realize.
Unakatia eh. Mm. Mm.
Cause
Mm.
according to me hakuna kitu huwezi fanya ukifurahia design fulani.
Mm. Mm.
Of course kuna watapeli.
Mm.
Kuna watapeli hujifanya wazuri, wanapiga kenyamu wanaondokea.
Mm.
Lakini majority I feel they would benefit more if they also did more other than demanding the financial sana more.
Mm. Mm.
Hiyo financial I feel wangepata more kuliko hata venye wanapata.
Mm. Mm.
Sema strategy wametumia mbaya.
Cause ukishajua mtu kukata maziwa, lazima uanze kufikiria strategy venye saa pia utasave.
Ama venye tena utakula zaidi kuliko yenye unatoa.
Yeah.
Mm. Hapo sasa ndio mahali mtu umezea dawa.
Lazima
Wewe unafikiria dawa zinatokaga wapi mzee? Hapo unasemanga tu mimi. Hapa itabidi ni perform design nyingine. Hakuna pumzika the whole night. Unaona? Ndio kiteta unamwambia, "Ai, kwani vile uliniambia nikupatie hapa milioni kiteta?"
Na make sure ameacha suruali.
You guys, nilikwambia kuna raia tunafanyaga nayo mazoezi. Nilikuwa niambia mimi huyo ninamezea dawa. Yaani ikiitishwa kitu lazima imeze dawa ndio pia.
Ni warikafe.
Alikavedo ya? Anasema hakuna kulala the whole night.
Ni kupepeta.
Lazima uanze kama unajua
Kuna ka energy drink fulani. Kuna sema ako na ka box kwa hao.
anapiga.
Anatupiga na tayari amemeza kadawa. So ni kuenda nayo nayo. Juu tulikuwa tuna hii story tu tunagonga saa hii. Wasema dem akiitisha do kaa 5 10K. Hiyo ndo anga solution yake jo. Mm.
So mnasema ile siku tutakosa kuona Liz Jackson tujue alipata
Mm. Mm.
Juu mi huona ujinga.
500K. Cause 500 kima demo na jirate.
Juu mi hujiuliza, kuna time nilijiuliza nikauliza
I think
Mm.
kama singekuwa na deki ningekuwa na maziwa sana ama, cause I feel wanaume wengi wangekuwa na deki wangekuwa na do mbaya.
Mm. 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 Mm.
Hakuna kitu ingine by the way tunafanyia kazi.
Mm.
Yani nyese tu.
Ah, ni hiyo.
Imekula do sana.
Mm.
Yeah, natukulaga.
Ukatolewa hivi ati sasa ufikiriagi, so you can
Hizo hidden charges.
Ah.
have fun by yourself.
Ah. Ni hizo.
Hidden charges.
Unaweza enda out ukiwa so juu hii out hii unataka kwenda out na mzee kwa nini?
Na
Ndio baadaye uende
labda utachotana ama
Eh.
umtwoops.
atakupea.
Yeah. And then pia lazima uelewe pia kuna wanaume wengi sana wenye maneno inawatatani. Hawajui kujielezea.
Yeah.
Wanajua ni venye Hii kitu ilitengenezwa ati kama hauna do huwezi pata.
Najui Mm. Mm. Mm.
So wazee wakaacha kupractice kukatiana.
Mm.
When is the last time watu wali exchange notes vile ya kukatiana?
Hakuna anga siku hizi.
Kitambo mungekaa msee mpaka anapiga story, unajua nilimwambia hivi ni nini.
Mm. Eh.
So unaweza chukua hiyo story uicustomize.
Template.
Mm.
Tulikuwa tunachukua zile ma radio cassettes.
Mm.
Una pause nyimbo ndio uchukue lyrics, uandike lyrics.
We zako umeenda mbali.
Unaandika.
Mimi nilikuwa nasikiza, kulikuwa na program ilikuwa KBC. Ilikuwa inaitwa Words of Your Favorite Song. Ilikuwa KBC English Service. Nilikuwa naziandika jo. Nakumbuka niliandikaga bombastic yote jo. Nikaikram ya Shaggy. Na nikaenda nikaijaribu na manzi.
Ukaenda kuambia dem. Yeah.
Kaa barua ama maneno.
Ai. Si unasomewa
Mr. Lover Lover.
Bombastic.
lyrics.
Ulijaribu na demo aje kama umeandika
Eh.
Ulianza Mr.
ama kama
Lover Lover.
Wacha tusikie sasa.
ulimwimbia?
So ulimwambia nini?
Si kaa nimeandika. Si nasema ni kama maneno zangu. I'm Mr. Fantastic. I'm Mr. Bombastic.
Eh.
Call me romantic.
Ah, ah. Eh.
Nakumbuka hiyo progi poa jo.
Odem alivua ngoza after hiyo. Kwa hiyo niko sure ilikauka.
You guy ilikauka ndio lakini alinigea respect.
Uliingia target audience.
Juu because hizo words zilikuwa very big for me.
Eh.
Unajua nilikuwa mzee.
Mr. Bombast.
Eh. Eh.
Because alikuwa anabaki anajiuliza bombastic, ninamwambia haujui. Haujui. So vile tu Jemo amesema, tulikuwa tuna practice sana hizo mawords. And then mademo hiyo time bado pia walikuwa wana enjoy kukatiwa. Unajua siku hizi jua wa enjoy kukatiwa, jua wana enjoy tu
Kweli.
Eh, eh.
kubaiwa vitu. Ukijaribu kuleta hizo kukatiana,
Inakuanga get the point.
Anakuambia nimesikia mingi hiyo.
Mtakosana.
anakwambia unajaribu kunikula hivyo, unataka kunimanga? Unaona amejitoa, unaona kama unataka mkulia ki underground bila kutoa.
Sema unataka kumkulia ki underground black market.
Alafu nini kitu moja
Bila kutoa.
ile
Unamkon Kenya mo. Sema wewe ni con man.
kuna wasa wanaharibu hiyo nini hiyo market kabisa. 'Cause kama unaweza rushia girlfriend 500K urgently, inamaanisha unafaa kujiangalia, haijalishi uko na do ngapi, unafaa kujiangalia. Inamaanisha udem yuko amekuhave at nini, around her finger ama kitu kama hiyo. Haijalishi, like we try kuimagine like half a million. Why? 'Cause unipatia nyese half a million, uko na emergency vile tu umesema miko sasa hiyo wako sijui family ushapigia nyanyako. Wacha tuanze juu tukikuja chini. Umepigia babu.
Ambia unasema ni bottom up.
Umepigia.
Tuende tukipanda
Aanze na shosho yake.
Tuende mpaka chini jo.
anzia kwenyu.
Wasako na za ovyo jo. Like half a million urgently.
Juu ndio utumie mtu,
You guy, kuna raya zinatuma, kama kuna msi alikuwa exposed online, I think tuka 2 years ago.
Sinakwambia hiyo ni msee ajiheshimu.
Na ni raya prominent, ni lawyer jo. Alituma 50K. Mimi alituma 50K. And then huo dem akam
ndio utumie nusu mita.
Akamblock.
zi alimwanika.
Juu ya kutuma chwani.
Mwambie hii ni pesa gani unanitumia sara ilikuwa imejam.
Ah?
Oh.
Unaona ilikuwa imejam. That's all I had, unajua.
Hey.
As in,
Nikaile time ya Salasya na 10K jo. Ile Salasya alitumia Huda 10K jo.
Salasi alitumia Uda 10K akarudishiwa. Alirudishiwa ama iliendaje?
Yeah, jo Huda ali disrespect. Just ali convert it to dollars. Waje ikiwa shillings ina heshima. Ikiwa dollars ni $80. Hata haijafika so.
Ai. Lakini Salasya naye anachoma jo.
Yeah.
Anachoma jo.
Kwanza unajua ngangori mtu anaweza kuitisha 10K. Mazee jo uingie hata Fuliza umfinyie 15. Uone hata haja appreciate.
Na sasa oh.
Yeah.
Na wewe ni kukopa So hiyo ni frustration.
Yeah. Ndio.
So unajua ndio inafanya mavijana wajue na hata labda ukipiga simu utaka, unajua M-Pesa inakuaga, ukiwekea mtu M-Pesa anaweza kupigia ama akutumia text amwambie nimepata thanks. So hii hajapata any correspondence.
Haja respond.
Hata haujui kama imefika.
So unajaribu kupiga kujua kama amepa.
Inaweza i reverse.
Akishachukua simu nakwambia, unamuuliza umepata? Anambia lakini sasa hiyo hakuna kitu itafanya.
Oh.
Ama anakuambia hebu acha niangalie. What?
So
Hiyo si ni hiyo hapo sasa ndio inaweza kuwa mtiaji ni reverse. Jukaa haja withdraw, si ukireverse Safaricom anakashikaga mpaka kakue released
Hiyo ni karibu.
You guys unajua lazima wabonge naye.
baadaye. Yeah, but sasa itashikiliwa.
Wanaweza hata negotiate atasema hakujui.
Itashikiliwa. Yeah. Yes, ndio akisema saa kujui sasa unarudishiwa. Yeah.
Ama kama alikuwa na Fuliza unajua imeingia kama imelipa madeni kwanza.
Umelipa madeni.
Lakini siku hizi wako na za ovyo.
Kuna mtu ashainiambia,
Wako na za ovyo, wako na za ovyo mpaka za ku screenshot.
kuna mtu aliniambia hata anaweza kaa hivi Friday Ajue kuna majamaa, una venye tu tumekaa hapa tukiwa watano, si wote si mdai.
Ndio umemtumia.
Akitaka ku raise 10K, asema kindly send me 2K.
One time. Atumie watu wangapi?
So kuna zile atumie sisi watu watano, sisi wote tufinye. Huyu mtu amepata bob 10 yake ampiga shughuli.
Oh. Yeah, jo, hiyo kitu jo.
Lakini au maninja unasema wanatoa hiyo maziwa.
Hiyo nusu mita hiyo.
Wako.
Huh?
Ndio upe mtu punch. Unafaa kuwa na pesa kaa ngapi? Ndio usikie ni kaa ni so umetoa.
Lakini usiseme hivyo Cliff, you see, usiseme hivyo.
Haijalishi. Half a name ni half a name.
Mi naona ni possible. Unajua kwa nini? Juu kuna vijana wanatuma 1000. Kuna vijana wanatuma 200. Kuna vijana wanatuma 5,000, 10,000. So huo kijana saa hii hiyo ndio kitu ako nayo. Kesho akikuwa millionaire kufinya punch.
Okay.
Haraka sana.
Ndio nakwambia
Itakuwa ni
Unaelewa?
sijakataa.
Because kwake ashajua hii kufinya inapatanga kuniletewe nyapa haraka.
Oh, ni the ratio.
So imekuwa ni system ako accustomed.
Yes, but still.
Hujaiona unaweza kuwa kuna mtu ulikuwa na dishi ifike mahali akuletee invoice fulani uruke.
Aya, uruke umwambie imekuwa bei kali.
Aache sasa correspondence. Ukipiga simu haipewi ile attention ilikuwa inapewa.
Yeah.
Unaweza rudishiwa simu after 3-4 days.
So I hope madam jo amesikia hiyo jo. Siku hizi inaitwa invoice.
Ni invoice, si favor, ni invoice mzee.
Siku hizi by the way.
Hata unaioneanga mbali. Unaona babe, unajua hii ni invoice.
Invoice.
Kuna invoice inakuja hapa.
Na inakujanga siku specific.
Hata nishaisema gava ingekuwa ina tax do ya umalaya, hatungekuwa na issue mingi.
Zile anajua uko na do.
Cause kuna wase receive income lakini haiko unaccounted for.
Ndio mingi sana.
Yeah.
Juu kama mtu ukitumia mtu mbao, unajua hiyo ni revenue kwake.
Yeah, untaxed.
Untaxed. Na hezi declare aseme nimekuliwa na Cliff akanifinyia mbaula. Ni revenue,
Ezi.
Yeah.
unaona? Hiyo 500K, hizo maso watu hutuma mafare, hizo ni revenue. Cause wewe haukuwa na hiyo do. Umetumiwa. So it's not a gift. Umetumiwa kwa nini? Umekuja kwangu tukalala, asubuhi unataka ukitoka nikufinyie. Unajua saa hii unajua kuna hiyo lugha ya biashara. Si mtu anakuambia hey, nitumie anakwambia mbona uni appreciate. Na venye umeshinda hapa ukikuwa njuanga imelala ndani usiku mzima.
Yeah.
Sijalala na amani.
Mbona hutaki ku appreciate?
Sijalala na amani. Mpaka majirani ndio wanakuambia, ulimlipa kweli? Sababu ile kusumbua umesema.
So if they were to tax that, wangeza wako na njia ya kutax hizo ma favors, ma urgently, ma emergency, nini nini. Cause hata sasa hivi venye tuko hapa kuna do ina move. Kuna kijana ametuma maziwa mahali.
Mingi sana.
Kweli. Sema hizo invoice zikuwe zina wanatuma na items.
Unasema ni ya Kenya.
Ukumbuke vile vile gava ilisema inataka kuanza kuingia kwa maemchua vile watu walizusha.
Ndio hivyo.
Watu walizusha, mnaingiaje huko? That is private. Kwanza mamanzi.
Ndio hiyo private.
Because sasa gava ingeanza kuangalia.
'Cause madem.
Unajua gava ni gava. Inaweza angalia communication, who is Rogers? He said, yeah.
Mbona Rogers anatuma ngirichwani? Mnafanya biashara gani?
Ni biashara gani? Ai, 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 ai.
Inge nini hicho? But wacha waifanye jo, inaitwa financial dating and ni mtajua jo, mtajua. So ile time uona tu unang'ang'ana unateta juu ya kutuma fare, jua kuna watu wanaambiwa 500K urgently. Because me unajua dem akituma 500K urgently, the only reply is ni za Uganda.
Ama za Rwanda.
Hata UG bado ni mob, ama? UG 500K ni kitu ka 10K ya Kenya. Toka maybe 12K.
Kitu kama 12K, yeah.
Au tuseme 15K, which is still a lot of money.
Unajua hiyo kitu uko na stress. Unajua yani hata watu wengi wa stress juu umembao tu normally ni mwili yako ina communicate. Unajua kuna mtu anaweza kugee, lakini lazima ufacilitate movement yake.
Lazima.
Manze.
Mazee hiyo waga inauma.
Eh?
Hiyo waga inauma kabisa. Waga inauma.
Na una neighbor ama mtu tu hapo karibu unaweza tembea aende akupee.
Hata sasa
Wakaribu wanakataanga. Usikiagi madem vile wanasemanga. Na siwezi katiwa na chali wa mtaa. Juu sasa atatoa wapi za ubare? Za ubare.
juu wewe mtaa utamwendea na umzindikishe.
Alafu wa mtaa wanga anagonga ni kama ana dedi. After every 2 days ameirarua.
Wa mauba juu kuna cost ni once a week ama once in 2 weeks.
Once in a
Wa mtaa unaweza kuwa unaenda tu round, umetoka shop, unaenda hapo unaipepeta.
Eh? Eh.
Imeenda kununua nyanya, umeivuta, umepiga.
Umeivuta umeambia ni aje kama hivi. Umegonga kiasi.
Huko.
Eh.
Wacha nipitie.
Ai, ai. Eh. Siku hizi hawadai mtu wa neighborhood. Mtu wa neighborhood. Hata ukienda kwa hizi ma-app hizi za dating apps, wanakuwa wameandika clearly, you guy.
Juu hata kuna mtu hata sahii
I don't want anyone from my area.
Yeah.
Yeah.
Aya, wameandika kwa kwanza kwa Tinder.
unapata kuna mtu unapata hata kuna mtu anataka kumove.
Just hatuko Tinder racha.
Hamko Tinder, mimi niko Tinder bado.
Eh?
Hai, ndugu, ni nini nyinyi lakini hai, wasema nini wewe, tuko single sisi.
Uko Tinder?
Ukiswipe huko wako na ma invoice.
Unasikia hiyo?
Eh?
Zile za uratinda hau, eh? Uko tu hapo tu.
Ah, nilikuwa nimetoka kidogo. Juu nilikuwa nimekosewa heshima. Nilikuwa nimetoka kidogo.
Yeah, huyu Israeli chekeshaga. Ile ilikosewa heshima ati iliingia ati Dema calls, is this the real rapture? Eh?
Hata mimi nilichomoka juu ya hiyo upuzi.
Aliniulizanga ati
Yeah.
Kwa nini?
tulibo.
Is this the cliff I know? Acha upuzi.
Kwa anashindwa, anajua you can do better.
Jo,
Unajua ukiingia pale Tinder,
Niko tu hapo kuona ni kina nani wako area.
mzee, ukiwa
Ni
Bora
Tinder
application.
unataka
ukiwa Tinder anachukuaga jo hapo jo ni last resort jo, umeshindwa na
Ah, you guy,
Oh, Tinder ni
maisha.
lakini siku hizi nimeona mamanzi hata wale mamanzi wako kwa entertainment. Wako hizo area.
Entertainment.
Wako you guy, mamanzi tu wale umeona unajua una.
Ama ni ma catfish accounts.
Hiyo ni catfish jo.
Hiyo ni catfish.
Dema entertainment hezi pata nini?
Sasa.
Vile raya zinatry kupepeta madema hiyo hako.
You guy jo, si ati ni wale wabigi wabigi, hao tu wa kiraya jo.
anasema ni upcoming.
Hawa gengeton, si unajua?
Ziwe mimi niko sure ni kachali fulani hiyo side ingine.
Oh.
Unaambia shuka hapa Dandora.
Ni msee fulani.
Then kishafika ibuda umetokea eh. Mimi ndio Saru wa Manyara. So unadai aje?
Wacha.
Ujinga wewe.
Sisi wako anasema ati ni ma artist. Hakuna vile utapata ama dem.
But Tinder ina grow, you guy.
Cheki ndo nakwambia, ama dem Kenya siku hizi art iko na do, si ndio? So hakuna vile utapata ati dem ana hits iko kwa Tinder. Wewe jua tu ni boy fulani.
Lakini Tinder, the original aspect ya Tinder ni kuconnect na friends wenye mko na same interest.
Hiyo tu unapataka tu ni raya fulani kwa hiyo side.
Yes.
Na wenye unaonyeshwa location pia.
Na interest ni sex.
Unaweza vuta hiyo kitu, unajua mimi nilikuwa nataka i advance ikuwe kama Uber. So ukivuta mtu, ukiswipe umvute, unaangalia venye anakuja.
Oh, ina
Unaona ametoka Donholm.
Yeah.
Ndio huyo sasa kwa Outer Ring.
Inafaa, lakini inaendelea ku advance juu pia ziko kadhaa, inaendelea ku advance juu mi ni self taught expert kwa hizo ma dating site. Nazijua kadhaa.
Uko na apps mingi kama venye unazianga.
Nasikia hiyo?
Dereva huko anakuambia niko na hii, niko na little cab na niko na farasi.
Mzee. Ai. Ah.
Ati ikikosa customer
Moja.
Ai,
na washa farasi. Bolt
Ai,
Yeah.
nilitoa.
mi nishatoa mpaka za ovyo. Wambia mbona huku mko na madharau hivyo? Wacha niende kwa ile nimezoea.
Cause kuna moja Israeli ni baba nayo. Kuna moja inaitwa Soyo.
Saa nilikuwa hapo soya, soya.
Ati inaitwa?
Soya.
Yeah.
Hiyo sijui jo.
So mimi kitu nilibamba ni kwa kijaka kuingiza kitu ndani ya kitu ni
Ai.
Iko soya.
kusoya. So nikamwambia je Racha je una soya.
Ai, niliingia hapo nishapata kama nini, messages kama 5. Nikamwambia ngoja kwanza, naona message zinakuja kwa wingi. Nitaongea na wewe madam. Message zinaingia sana.
Ama unamwambia siendi huko. Unapigiaga mtu huko anakuambia tunaenda wapi? Ambia tunaingia Kariokor, siendi huko. Cancel, cancel.
Hizo
Hizo ma dating apps, kitu moja funny, kuna time nimeenda kuona game kwa bar jo. Buda, mabuda mzee.
wako nazo.
Unamulika una buda jo kwa dating app na ni mzee.
Ana swipe.
Jo ana swipe. Hii inaonekana inaweza. As in zimekuwa very popular.
Yeah.
Wasee kwa mabaa hawaingii kwa. Unajua kitambo mabaa ulikuwa unaenda unaita dem.
Na hiyo
So siku hizi unaingia and then unaambia manzi mimi niko kwa hii bar.
Iko kwa hii bar kama nipate hapa.
Hivyo ndio ziko you guy.
Oh.
nikuulize, lakini hiyo sasa hakuna mambo ya malipo ama nini? Ni urafiki.
Yeah, inafaa kwa tu ngono.
Yani but
Hiyo si ni ngono.
Ni ngono.
fair lakini
Also mnapatana lakini hakuna mtu ati ana gharama, labda tu have fun.
zi
Kama nimeitisha kanyama tukule alafu tuende station.
Ah, zi.
Rapture alituma fair.
Lazima utume.
Hizo ni hizo.
Unajua ni standard.
Kenya lazima utume fare.
Oh, hii nini?
Ni kama kununua kitabu ya OC ama kadi.
Unatuma Ferrari. Unajua hizo vitu ziko.
Kabla utibiwe lazima ukuwe na kadi.
Kuna standard.
Hizo vitu ziko popular mbaya sana. Hata kuna buda najua.
Lakini nauliza kuna payment ama ni hiyo tu labda ya movement hiyo akuja mali.
Ya movement anatuma, unajua msee akiwa tei.
Ana sample sana. Anatuma ukai vile ulikuwa unakaa. Unajua anaangalia anaona ai hii picha ulipiga lini?
Huyu ni wewe kweli?
Ulipiga lini hii picha? Ile kitu utafanya kunywa sida mbili wewe. Kunywa cider mbili. Wacha niendelee. Anaendelea kuswipe anatumia mwingine.
Ai. Serious. Anaona ile item amevuta.
Ovyo kunywa cider hata hapa kuna watu wanaweza kuita. Weka application on.
Washa.
Ai ai ai.
Oh, wewe umecancel.
Hao umecancel.
Usema driver took too long.
Unajua mabuda unajua wananga madharau si kama boy. Buda akiona hii kumbamba anaweza mpatia hata fare ya kuru. Anaweza mpatia hata fare.
Kuna morio wangu anaitwa Genzai. Sasa kuna time alivutwa blind date. So tukaendanga naye pale Odeon. Unajua Odeon mahali watu hapo walikuwa wanapatanaga. Sasa nikamwambia tukitoka mtaani tusidunge vile ulisema utakuwa umedunga. Itakuwa essential. Tuende kama tumevaa nguo zingi. Just in case wale watu watakuja hawafanani. Watu walifika hapo mzee. Akapiga. Unajua sasa kazi yangu ni kuangalia nani anashika simu. Watu walishika simu ilibidi tuondoke mbaya.
Kwani walikuwa nakaaje?
Muondoke ngori.
Wale walikuwa maordinary. Wale kidogo hatungewaingiza mta.
Ai ai ai.
Nasikia
Alafu ni ile umeita dem akuje tao ameletwa na makuzo wake. Unakumbukanga hizo?
Yeah.
Hizo form.
Oh, na wote hawa ni noma.
Ah, ni noma, ni noma. Ziko popular
wamevaa
Hizo
mbaya sana.
Sahara.
ma app mi wanazu come through, maybe utravel uende kaa Embu ama Meru. Ama umeingia Kitale ama tu mahali. So umefika, labda umechelewa, labda uko kwa hoteli na uko na nyege. Unashangaa huwezi toka tu chotane tu huko.
Uchotane huko huko.
Si una download.
Una need familiarity.
Una download ndio kukuwe na hiyo at least kwanza ucheki.
Na inakuanga na security. Unajua kaa venye ukitravel na nini na Uber ina saving trip, inajua ulienda na gari gani na name of driver.
Na share trip. Iko na matches.
Hata iko na matches.
Kuna matches.
So hii iko na hiyo security in case uvute mtu kama venye Cliff anasema kwa hoteli mambo iende segemnege, wanajua ulivuta nani.
Ah, hiyo iko na disclaimer. Iko na disclaimer, usiwaekelee no.
Lakini
Hata unaona before nini hizo apps mingi, ukinini namba. Unajua zinamezea, ukinini namba inakutumianga disclaimer.
nakwambia
Inakwambia before u advance, ujue we
Uadvance
Uelewe.
are not
liable.
liable for any damages.
Alafu hizo damage ni mingi kwa ugonjwa wa zinaa, kifo. Mtu anaweza pata jo dem amechizi.
Za dead.
Inakutumiaga by the serious.
Because I feel how they can make it more secure. Ni mtu akiingia unaweka mpaka identification documents, unakaaga wapi nini. Hiyo data haitaonyeshwa mwenye anakuvuta.
Sasa zikifanya hivyo, hiyo app imedie.
Wase watapotea, inakufa tu hivyo.
Inakufianga natural nini hapo.
Imeluzio.
Imelose hiyo time.
Unajua ni kisiri siri.
Yeah, ni marriage.
Ni mambo ya siri.
Usisahau kuna mabuda.
Hapana, si hata app ya nini kama hii ya mataxi hailing apps ni siri, but you have to put your identity there.
Lakini sasa ile ingine ni siri ingine noma sana.
Ile ni siri.
Ni si ni
Because usisahau kuna mabuda na ni watu wamemari. Na hii nilijua nikienda kuona tu magame kwa mabaa. Wanga ana download na akifika kwa bar.
Alafu akitoka
Oh.
Akimaliza ana delete app yenyewe.
na delete. Haiwezi leta notification.
So he has let a notification yo.
Mama on you have a new match.
Ai.
Because hiyo hapo nafikiria ingekuwa mna hook up na mtu mkiachana inaona kutumia update ya nimefika home. Ina update huo mtu.
Ama inakwambia umrate.
Ay,
Hiyo ni yenye.
zimekuwa noma sana, zimekuwa noma sana. Hiyo upoko ilikuwa kwa bar imekatika. Unaona watu wanaleta tu made. Hiyo biashara ya kitambo ati utakuja na madem, hiyo iliisha. Ah, hiyo iliisha.
Ni unafika.
Ilisha hiyo.
Hiyo unaniambia unakuja na nani wewe? Ai, una nini? Jamaa anatafuta hapo hapo na ziko kibao. Juu sasa for example nilikuja kudiscover hii story ya nini? Ukicheki cheki mafoto za madem you guy. Ama ukienda kwa hizo ma application kwa hiyo Play Store, uangalie hizo apps zinakuletea zote jo. Have you tried this? Have you tried this?
Oh, suggestions.
Have you suggestions ni mingi jo. Unaona this one has sijui foreigners, unaona ai.
Hizo app.
Hapa hivi kuna
Foreigners ni wagani?
Kuna mpaka foreigners.
si foreigners sasa si ni wale nchi jirani hapo kama Ethiopia, Somalia.
Ama kama uko Roysambu,
Hizo zote mi
Si nationality ziko, si wanaekanga nationality madem.
Oh.
kama
Kenya hata uniambie nini, catfishing lazima itakuwa tu. But yeah, but hey, Ni time yetu ya kuhepa.
Lazima ikuwe.
Wacha tusahau kuambia wase tena, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down next week, Saturday, December 21st.
Yes.
Of course, gates zina open at 6 p.m. na the official drink ni Jaba.
Kabisa.
Sindio?
Jewa juice.
Yeah.
Kweli.
Jaba juice.
Yeah.
Yes, so Jaba juice akina Jemo atakuwa. So kujeni jo, let's laugh laugh kidogo hivi tusahau vile hii mwaka imetupeleka. Kwa si mwaka imetuvua suruali jo. Hii
Wacha.
Mbaya.
mwaka jo. Alafu hata ikutu oil jo imeingia tu like hey.
Ile ya kuforce ilikuwa ni kuforce
Yeah. Yeah, jo.
Imetutandika.
mambo ingine.
Yeah.
Wanasema ni Didi year.
Yeah, oh. Mwaka imetudid.
Johnson and Johnson.
Sasa shida ni mwaka ilikuja bila Johnson and Johnson. At least ingekuja na some baby oil. So imekuwa ni episode 391. Kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 391 tukisema eka nene.
Eko nene.
Eko nene.
Eko nene.